Zangu hawa wanarudi nyumbani kwa huzuni. Mimi hawa jamaa zangu wote hawa wakina Zizu pale, wakina Godi Yanga, Kevo huyu hapa, washikaji zangu wote hawa. Yaani Kevo amekuja jana, Kevo jana katua na boti na mwambo nyingi, leo anarudishwa na Dar es Salaam. What a sad moment we have. Kwa hiyo binafsi nimejisikia vibaya rafiki zangu hawa, ndugu zangu hawa kutolewa mapema, kwa sababu lengo lilikuwa tamani kukutana nao ili nilipize kisasi cha dabi. Unajua wametamba sana bara kule, au sio?
Kesho utatoboa.
Ndugu yangu mwingine huyu hapa Ngogwe ameondoka, ana majonzi.
Kesho utatoboa.
Kuna Godi Yanga amezimia kule kiti pale. Kwa hiyo binafsi wamefungwa, wamezidiwa mfumo na maarifa leo. Mwalimu wa APR alikuwa very good in tactical wakati anazi analyze dakika 90.
Useme pia kama kikosi asilimia kubwa ni under 20.
Hapana, wamefungwa. Kwani Nickson Kibabage si ana miaka 40, yule under 20.
Usiwadanganye watu. Usiwadanganye watu.
Skudu Makudubela miaka 40. Wamefungwa tu. Kwa hiyo mbaazi zikinyauka zinazingisia nini? Jua. Kwa hiyo tafsiri Yanga ni Yanga na imefanya imefungwa. Shida wamezidiwa kwenye mfumo. Mwalimu aliingia na mfumo wa 4-2-3-1. Mwalimu wa APR akawa anakabia katikati kwenye kiungo cha katikati wakati timu ikiwa haina mpira, maana yake Yanga wakiwa na possess ball. Akawa na yuko ni wachezaji watano mpaka wanne nyuma mpira kwenye eneo la katikati, eneo la defense. Then back four wana back wale wale wanne. Kwa hiyo most of time wakawa wachezea kwenye low block. Maana yake ilikuwa ngumu sana kuifungua defensive ya APR kama hauna drivers, wachezaji wa viungo wa nyumbulifu kama tuseme labda Pacome au Stefan Ziki au Max Nzengeli ambao wao kidogo wana uwezo wa kuifungua defense ambayo ni nguvu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichowapata. Kwa most of the time wakawa wachezea kwenye low block hawa APR. Wanabana uwanja, wakipata mpira wanatanuka. Uhai mkubwa ambao walikuwa wanatumia ni pesi ya kulia na pesi ya kushoto. Unaona ndiko magoli ambako yalikotokea. Kwa hiyo wakipata mpira wanatanuka haraka, wakiwa hawana mpira wanarudi kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo Yanga most of time walikuwa wanachezea kwenye eneo lao. Hawafiki mara nyingi kwenye eneo la nani, lengo ya APR. Kwa hiyo hata ukiangalia first half pasi ambazo Yanga amepiga ni pasi 214. Wao APR wanapiga pasi 348, huku complete pass ilikuwa pasi 312. Unaona vizuri? Yanga complete pass ilikuwa 106. Unaona vizuri? Katika out of 214, unaelewa? Ukiangalia chance creation, nafasi ambazo Yanga wametengeneza za goli ni nafasi nne tu, ambao moja wameconvert kwenda kwenye goli. Lakini hawa APR wametengeneza nafasi 13. Nafasi tatu ndio wamezipatia uhai kuziconvert kwenda kwenye goli. Kwa hiyo leo walikuwa na uwezo kufunga hata goli 10 leo uwanjani kama forward lineup yao ingekuwa concentration ya kutosha na utulivu wa hali ya juu katika eneo la mwisho la umaliziaji. Umeona magoli mengi wamekosa, ulikuwa unaona wewe mwenyewe ni shahidi, magoli kibao wamekosa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mwalimu wa APR alipowawini hapa Young African, namna ambavyo wanafanya transition to attacking, quick reset, unaelewa vizuri? Wana quick rest defense wanaifanya wakati wakiwa wana mpira, wana react haraka, na unaona baada ya kuona kwamba Young African tayari washaingia kwenye mfumo, wakamuingiza Shiboub ambaye ni mtaalamu wa kupossess mpira, ni fundi mzuri sana wa kushusha temper, ni mwalimu mzuri sana ambaye ni mchezaji mzuri sana ambaye ana uwezo wa kupossess mpira mifupi, pasi fupi na pasi ndefu ndefu. Ndio kitu ambacho alichoweza kuweza kufanikiwa leo hii hapa uwanja wa Amani. Angalia baada ya kuingia Shiboub anatuliza mpira kifuani, anamwambia tuliza mpira, anaanza moja kuna eneo katikati, anaangalia shimo, anapitisha mpira, anakwenda mbele. Sio, unaelewa vizuri? Hicho ndicho ambacho wamewawini. Maana yake walikuwa na viungo watatu mpaka wanne wana asili ya ukabaji na uchezeshaji kuna eneo katikati, ndipo ambapo hawa Young Africans wakapoteana kabisa. Unaangalia mwalimu baada ya kuzidiwa, baadaye atoe mtu mwingine, anamtoa Joyce Lomalisa ambaye binafsi alikuwa na uhai kwenye pesi ya kushoto na pesi ya kulia kwa kuna uhai. Joyce Lomalisa alikuwa anaweza kupeleka mashambulizi mbele, running with balls, dribbling with speed with anticipation, alikuwa anafanyia kazi. Sasa baada ya hiyo mwalimu anamtoa Gamondi Lomalisa, anamwacha mtu ambaye anamuingiza mtu ambaye hawezi kuwa na work rate kama hiyo ya Joyce Lomalisa. Watarajia ni maana yake wanajifunga. Kwa hiyo defensive lineup ya hawa APR ikashindwa kufunguliwa, maana yake kuwa unlocked, kwa sababu hawa Yanga walikuwa hawana wachezaji wenye type hiyo ya kuifungua defense ya APR na kupitisha mpira na hatimaye kuweza kupata nafasi ya kufunga. Angalia mtu kama Clement Mzize amekuwa ni butu, ni forward butu, sijawahi kuona. Hakuna forward butu kama Clement Mzize. Leo hii ni mechi karibia 10 hajafunga goli. Clement Mzize sasa hivi ameisha kiwango. Mchezaji ambaye hata ukimpa na golikipa anakosa, hawezi kutengeneza nafasi, hawezi kuscore, hawezi kukaa kwenye position nzuri wakati timu ikiwa ina mpira, wakati timu ikiwa haimiliki. Yaani ni mchezaji ambaye anacheza na mfumo wake, sio maelekezo ya mwalimu. Clement Mzize.